Yes, habari kubwa mchana huu mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba ilikuwa ni uzembe kwa mtangulizi wake Donald Trump ewe kuitaja kesi yake kuwa na udanganyifu siku moja tu baada ya kupatikana na hatia na kuweka historia nchini humo. Akizungumzia maoni ya kwanza kwa umma ya Trump kuhusu kupatikana na hatia kwa makosa 34 ya kughushi rekodi za kibiashara, Bwana Biden ametetea mfumo wa sheria wa Marekani. Amesema kanuni ya Marekani kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria imethibitishwa tena, Bwana Biden alisema kuhusu kilichotokea. Mapema siku ya Ijumaa, Trump alitoa maneno makali kwenye mkutano na wanahabari katika jengo la Trump Tower huko Manhattan, akimtaja jaji kuwa ni mpotovu, kesi hiyo ni ya kuzusha na majambazi wa demokrasi. Amesema kwa maoni ya Bwana Biden siku ya Ijumaa alasiri yanawadia mwanzoni mwa mkutano na waandishi wa habari katika White House ambapo alijadili Mashariki ya Kati na pendekezo jipya la Israeli kwa Gaza. Bwana Biden alisema kwamba mpinzani wake wa chama cha Republican katika uchaguzi wa urais wa mwezi Novemba alikuwa amepewa kila fursa ya kujitetea na haikuwa sawa kulalamika kwamba mchakato huo haukuwa na haki. Anasema kwamba Biden ni uzembe, ni hatari na kutowajibika kwa mtu yeyote kusema kuwa hii ilipangwa kwa sababu tu hawapendi uamuzi huo, alisema na kuongeza kuwa Trump anakaribishwa kuwasilisha rufaa. Bwana Biden pia, ambaye amezungumza mara chache sana hadharani kuhusu matatizo ya kisheria ya Trump, alisema kwamba mfumo wa sheria ndio msingi wa Marekani. Mfumo wa sheria unapaswa kuheshimiwa na kamwe tusiruhusu mtu yeyote kuubomoa. Ni rahisi tu namna hivyo, hivyo ndiyo Marekani ndio ilivyo, alisema Bwana Biden. Na katika taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mama aliyemuua binti yake baada ya kukataa ndoa iliyopangwa amekamatwa. Mwanamke mmoja aliyepatikana na hatia ya kumuua bintiye nchini Italia ameripotiwa kukamatwa nchini Pakistan baada ya kutoroka kwa miaka 3. Mahakama ya Italia imemhukumu Nazia Shaheen kifungo cha maisha bila kuwepo Disemba mwaka jana kwa mauaji ya mwaka 2021 ya Saman Abbas mwenye umri wa miaka 18. Shaheen na mumewe Shablak Abbasi walimuua binti yao baada ya kukataa ndoa iliyopangwa. Wawili hao kisha walitoroka nchini na hatimaye Abbas alipatikana na kurejeshwa kutoka Pakistani mnamo Agosti 2023. Lakini Shaheen mwenye umri wa miaka 51 aliepuka kukamatwa hadi wiki hii wakati aliporipotiwa kufuatiliwa hadi katika kijiji kwenye mpaka wa Karimu katika operation iliyohusisha Interpol pamoja na polisi wa shirikisho la Pakistani. Vyanzo viliambia shirika la habari la Italia. Alisema kwamba alifikishwa mahakamani siku ya Ijumaa katika mji mkuu wa nchi hiyo Islamabad, na taratibu za kumrejesha nyumbani zinaendelea. Wanasema kile kinachojulikana kama ni mauaji ya heshima ya Saman Abbasi na familia yake mwishoni mwa Aprili 2021 yalishtua Italia nzima. Kijana huyo aliondoka na familia yake kutoka Pakistani hadi katika mji wa kijiji cha Muvalia mnamo mwaka 2016 kulingana na ripoti za Italia. Baada ya kujua Saman Abbasi alikuwa na mchumba, familia ilimtaka asafiri kwenda Pakistan kwa ajili ya ndoa iliyopangwa mnamo mwaka wa 2020, lakini alikataa. Kisha alikaa kwa miezi kadhaa akiishi chini ya ulinzi wa huduma za kijamii, lakini akarudi nyumbani kwa familia yake huko Novera miezi 7 baadaye. Mwili wa Saman hatimaye ulipatikana mnamo Novemba 2021 karibu na familia hiyo alipoishi baada ya mjomba wake kufichua alikozikwa. Uchunguzi wa maiti yake uligundulika kuwa alikuwa amevunjika mfupa wa shingo, labda kutokana na kunyongwa. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba mamake Michelle Obama, Mariam Robinson, amefariki dunia. Mariam Robinson, mamake Michelle Obama, mkewe rais wa zamani wa Marekani Barack Obama, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 86. Wanasema katika taarifa rasmi, familia yake imesema kuwa Robinson alifariki Ijumaa asubuhi. Robinson alionekana sana katika ikulu ya Marekani katika miaka 8 ya utawala wa Barack Obama kati ya mwaka 2009 hadi 2017. Kwa muda mwingi huo alishughulika kuwalea wajukuu zake wawili, Malia pamoja na Sasha, binti zake Michelle Barack Obama. Katika taarifa yake kupitia mtandao wa X uliofahamika kama Twitter zamani, Michelle Obama alimuelezea mamake kuwa kama ni mtu muhimu kwake, jiwe la msingi ambaye siku zote alinisaidia kwa chochote. Alikuwa ni kiungo muhimu kwa familia yetu yote na tumesikitika kutangaza kuwa amefariki dunia leo hii. Katika ujumbe tofauti kwenye mtandao wake huo wa X, Bwana Obama amesema kuwa alikuwepo na atasalia kuwepo. Marian Robinson ni mmoja pekee. Katika huzuni yetu tunapata nguvu kwa zawadi ya maisha yake, aliongeza, na kwa maisha yetu yote tutajaribu kuishi kwa mfano wake. Hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa kuhusu chanzo cha kifo chake. Afrika Kusini, shughuli za kuhesabu kura zinaendelea, ambapo kwa mujibu wa matokeo ya awali baada ya theluthi mbili ya kura kuhesabiwa, chama cha ANC kinaelekea kupoteza wingi wa viti bungeni. Afrika Kusini huenda ikaunda serikali ya mseto kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo kufuatia uchaguzi wa bunge uliofanyika nchini humo, huku asilimia 80 ya kura zikiwa zimekwisha hesabiwa. Chama tawala cha ANC kimefikia asilimia 41.37 ya kura zote kufikia jana jioni. Hii ni kulingana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Matokeo ya awali yanaonyesha hali ya kupoteza wingi wa viti vya bunge kwa chama hicho tawala cha Rais Cyril Ramaphosa ambacho kilipata asilimia 57.5 ya kura katika uchaguzi wa bunge uliofanyika mwaka 2019. Ikiwa chama hicho cha ANC kitasalia chini ya alama ya asilimia 50 ya kura kama inavyoonekana kuwa ni hali kwa sasa, itabidi kuunda muungano. Katika kipindi cha miaka 30 iliyopita tangu kuanza kwa demokrasia nchini humo mnamo mwaka 1994, ANC imekuwa ikishinda chaguzi kwa wingi wa kura na kuongoza taifa hilo lililoimarika zaidi kiuchumi barani Afrika bila miungano. Wanasema chama kikuu cha upinzani cha DA kinachoongozwa na John Lacey mpaka sasa kimefikia asilimia 22.16 ya kura, huku chama kilichoanzishwa miezi 6 tu iliyopita na rais wa zamani Jacob Zuma MK kikipata asilimia 13.6 ya kura kufikia sasa, na kile cha wapigania ukombozi wa kiuchumi cha EFF cha Julius Malema kimefikia asilimia 9.41 ya kura. Kulingana na matokeo ya awali, ANC pia itapoteza wingi wa kura katika jimbo ambapo linapatikana mji mkuu wa Pretoria na kitovu cha biashara Joburg. ANC pia inatarajiwa kupata kura ya chini ya asilimia 50 katika eneo la Zulu Natal, nyumbani kwa kina Zuma. Jimbo la Cape Magharibi ambalo ni la pili kwa nguvu kiuchumi ulioko mjini Cape Town limetawaliwa na miaka mingi na chama cha DA. Matokeo ya awali yanaashiria kuwa chama hicho kitahifadhi wingi wake wa kura katika eneo hilo. Mei 29, wanachama wa vyama 52 walishiriki katika chaguzi huo wa ubunge kugombea viti 400 katika bunge la taifa. Bunge jipya litakalochaguliwa lazima liunde serikali na kumchagua rais ndani ya siku 14 baada ya tangazo la mwisho la matokeo. Hasara za kihistoria za ANC katika uchaguzi zinaweza kuhusishwa na rekodi yake dhaifu serikalini. Taifa hilo lenye idadi ya watu karibia milioni 61 linakabiliwa na uchumi mbaya pamoja na kiwango kikubwa cha ukosefu wa ajira. Mara kwa mara umeme unakatwa pamoja na viwango vya juu vya uhalifu pamoja na rushwa.